Ilikuwa siku ya Jumanne, kuna ng'ombe ilichinjwa kwa reserve, na hiyo ng'ombe inasemekana ilikuwa mgonjwa. Alafu kuna mtu mwenye alitembea tembea na hiyo nyama akatuuzia, ndio tumekuwa affected hivi. Ni kuhara na kutapika, na hiyo maumivu ilianza Jumatano usiku. Tulikula kwa familia ya jumla, lakini watu wenye waliathirika, tuliathirika ni watu wawili, mimi na mtoto.
Alright guys, welcome back. Yaani kuna vitu zingine zinatendeka in this nation. Then unakaa chini unajiuliza, hey guys, what is this happening? Just check out.
Ilikuwa siku ya Jumanne, kuna ng'ombe ilichinjwa kwa reserve, na hiyo ng'ombe inasemekana ilikuwa mgonjwa. Alafu kuna mtu mwenye alitembea tembea na hiyo nyama akatuuzia, ndio tumekuwa affected hivi. Ni kuhara na kutapika, na hiyo maumivu ilianza Jumatano usiku. Tulikula kwa familia ya jumla, lakini watu wenye waliathirika, tuliathirika ni watu wawili, mimi na mtoto.
Ng'ombe imekufa kwa kijiji, kwa jirani yangu ambaye ni landlord wangu. Hatujui ilikuwa imetibiwa, ilikuwa imefanyaje, lakini sasa ikapewa kwa watu kwa kijiji. Wakaanza kuiuza, ingine wakaleta hadi kwangu. Sisi kama wazazi hatukuwa kwa boma, watoto wakakula sita, lakini wanne wameathirika wako hapa ndani, watoto wangu venye wanafuatana tu, wasichana, mvulana mmoja.
Where wagonjwa wameletwa kutoka Bahai. Tulipata habari kwamba kuna wagonjwa wamekula nyama huko, na wa officer PHO akaenda huko. Kufika huko alipiga simu kwamba 5 need to be brought. Waliletwa, wamekuwa on fluids because walikuwa na diarrhea na vomiting. So tunaendelea na matibabu. Muda kidogo pia akasema hao kuna wengine 7. So we have a total of 12 patients, 2 adults and 7 children. We are doing well. So far they are out of danger. The information we got that there was one who succumbed but was not able to come to the hospital already. The officer of health vile alifika huko alipata already alikuwa
Ningependa tu kuhamasisha umma kwa ujumla ya kwamba hakikisha kama ni nyama ama chakula, hakikisha unakula chakula ambayo imepimwa na inatoka katika bucha. Mambo ya nyama ambayo inatembezwa ni hatari sana. Tazama, tumepoteza mtoto kwa ajili ya kula nyama ambayo amekufa.
Sometimes tukue tukikula nyama ambayo wamepima, nyama ambayo imetoka kwa duka, ambayo imekuwa approved na daktari.
And guys, in case this is your first time coming across us, kindly please click that subscribe button, then allow the notification buttons to be on. Whenever you are producing a video like this one, YouTube will automatically giving you a notification. This is just a good example to show Ruto that the cost of living is very high in this country. At the extent mpaka mtu aenda akule nyama ya ng'ombe imekufa. And when a cow imekufa, these things in Western Kenya more so wanapenda kwenda to take the meat, so at least waichemshe. After kuichemsha, they kausha it, roast it, then they eat it. Kwa sababu unapata mtu a kilo of a meat is going around to 700. How utatoa wapi 700 for you to go and buy just a decent meat in any butcher that it's around you? So this is clear indication that cost of living is very high and people now are living life that even you cannot imagine, that you cannot even afford to have only a meat. And now you are here, you want to take us in to Singapore. Which Singapore shall we go if common mwananchi is suffering? Do people in Singapore eat dead meat? Mpaka wanajipata some wamekufa. People are nursing poisons that they get from the dead meat. That's not something that we need to entertain it. And now guys, if you know that okay, this cow has died and you want to eat that meat, let eat meat yenye ng'ombe yenye ilipata na ajali, uko na tu yenyewe this cow imekuja Ama hata imejinyonga, kuna mang'ombe zinajinyonga, then eat that meat. But sasa kuona tu ng'ombe inagonjeka, you don't know which disease that that cow is suffering from, then unfortunately the cow dies, so wewe unakimbia, leta kisu, kata, eka kwa meko, watoto wakule. That's not something that you are going to entertain. Before you eat it, first hata call a veterinary, mwambie, "Okay, hii ng'ombe yangu imekufa, what might be the problem, or rather what has caused it to die?" So that atakusaidia aseme, "Okay, hii ilikuwa tu na kitu kidogo and the meat is safe for you or the meat is not safe for you." Guys, these things will help people so that death that you are witnessing hazitajirudia tena. What is your thought, guys? Drop it in the comment section. I'll be doing my best to read it and giving you a response. And with that, peace and love. And with that, guys, thank you for choosing Kenya Political Brief as your primary news platform, more so on politics. Kindly please share this video to a friend. If politics is your passion, this is the place you really wish to be. Kindly subscribe. Bye bye. And with that, guys, thank you for choosing Kenya Political Brief as your primary news platform, more so on politics. Kindly please share this video to a friend. If politics is your passion, this is the place you really wish to be. Kindly subscribe. Bye bye. And with that, guys, thank you for choosing Kenya Political